Katika mwaka wa fedha 22/23 imepokea jumla ya shilingi milioni 180 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mitatu. Milioni 100 ujenzi wa bweni tumeliona kule, milioni 50 utekelezaji wa hii nyumba na milioni 30 umaliziaji wa maabara. Utekelezaji wa bweni na nyumba ulianza tarehe 15 Septemba na ulipaswa kukamilika tarehe 15 Disemba. Na utekelezaji wa maabara unapaswa kukamilika tarehe 15 Januari hii kwa milioni 30 hizo. Tumeletewa, tuna vyumba vitatu vya maabara lakini tumeletewa fedha kwa ajili ya vyumba viwili kwanza.
Kwanza mimi nimefurahishwa na maeneo haya. Ni yani tuseme ni shughuli ngumu sana, hupati kampani ya wananchi kwa maana zile asilimia zingine, lakini unakuta mwalimu anapambana, anafanikisha kufikisha zoezi hili. Kwa kweli majengo ni mazuri na mimi naona kabisa hata mwezi wake ule aliosema kwamba Disemba, ingekuwa kama tumekuta hata hizi awamu hazipo, tungesema labda kwa nini hakukamilisha, lakini mpaka hiyo Disemba watu wanakisia, lakini unakuta shughuli bado kabisa. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana na nimpongeze sana. Kikubwa tu ni hamasa kwa viongozi, kwa mfano kama una viongozi wa kata ambao unashirikiana nao, kuwaomba sana kujitahidi kukusaidia kwa wananchi waweze kufanikisha kuleta shughuli za maendeleo au kusogeza huduma za jamii kwa maana ya michango yao ile ya kujitolea. Na pengine labda wangekuwepo hapa ndio tungejua shida ni nini ya wananchi wetu. Lakini maeneo mengi sana tumezoea wananchi sasa hivi wamekuwa ni wagumu, ni wagumu, hata uhamasishe vipi. Kwa kweli tumpongeze sana mwalimu kwa kazi aliyofanya hii.
Maeneo mengi wananchi unakuta walishakosa namna ya kuhamasishwa na wengine walishakata tamaa kwenye shughuli za majitoleo. Kikubwa tu ambacho ninakiomba hapo kwa mwalimu pamoja na bodi ya shule na kamati ya ujenzi, mjitahidi kuwa waaminifu ili wananchi wasije wakawa wanachangia nguvu afu baadaye wanakumbana na vitu vinavyowavunja moyo.
Watumishi wote tuwe tumehamia Majalila na hizi nyumba tuhamie. Kwa hiyo kuna mkakati mkubwa wa nyumba wa kukamilisha hizi nyumba ili zianze kutumika haraka ili kutekeleza agizo la Waziri Mkuu. Lakini mtekelezaji anayesimamia kujenga nyumba hizi ni Suma JKT. Nafikiri kuna supervisor hapa, sijui ni supervisor au ni manager. Bwana, hapa tuna kamati ya fedha na uongozi na mipango ya halmashauri, ndio kamati yenye maamuzi. Yaani ukisikia fedha imelipwa, fedha imesimama, hii ndio kamati yenye maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo nataka kujua hali halisi ya utekelezaji wa hizi nyumba na utekelezaji wa agizo la waziri, kwa sababu baada ya hapa taarifa inabidi zipande huko juu.
Vile critical ambavyo tulihisi kwamba vinaweza vikatuchelewesha tushindwe kuhamia tarehe 15 hapa, asilimia kubwa tushavimaliza na vingine vipo hatua ya mwisho kabisa, hususan issue ya sewage system, kwa maana mfumo wa maji taka, mashimo yale kuyakamilisha, asilimia kubwa ndo wanayamalizia. Ukiangalia kwa mfano nyumba kama hii hapa, vitu vimebaki ni vichache sana. Rangi tu bado mkono mmoja kwa ndani ambao mafundi rangi ndo wapo. Fundi wa umeme anaendelea kufunga hizo accessories za umeme, mfano kama switch socket, taa na vitu vingine. Tiles tushamaliza. Fundi wa milango kule nyumba zote ashafunga milango, isipokuwa hapa kwa sababu tuliogopa interaction ya kazi. Unajua fundi wako anafanya hivi, anaweza kashindwa kumpa nafasi fundi mwingine kufanya kazi. Ndio maana utaona nyumba hii hapa hizo panel za milango bado hatujazifunga. Kwa hiyo tutoe hofu na nini BMO, ukija kesho utakuta tushafunga milango hapa. Unaona? Jinsi tunavyoiona hii nyumba, asilimia kubwa vitu ambavyo tulihisi vinaweza vikatuzuia watu wakashindwa kuhamia tushavikamilisha. Maanake labda ngazi tu hapa ambao nao kuna fundi ameanzia pale na anatoka kuja kuzijenga. Kwa asilimia naweza nikasema kama asilimia 98 hivi tulikuwa tuko mwisho. Kufika tarehe 15 naamini kabisa watu watahamia huko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kijiji cha Vikonge ni miongoni mwa vijiji vinne vinavyounda kata ya Tongwe. Kiutawala kijiji cha Vikonge kina jumla ya kaya 2001. Hii ni kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012. Kwa sensa hii iliyofanyika Agosti 2022 hatujapata taarifa kamilifu. Yenye wakazi 6972, kati yao wanaume ni 3451, wanawake 3521. Kina jumla vitongoji vinne: Mnyamasi A, Mnyamasi B, Mnyamasi Kasenga na Vikonge.
Lakini kijiji hiki kimekuwa kikihusika na kusimamia shughuli za maendeleo ya kiutawala katika maeneo ambayo hayajawa mamlaka, Uhafwe, Igalukilo na Misanga. Utekelezaji wa mradi wa zahanati ya kijiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kijiji cha Vikonge ni miongoni mwa vijiji vilivyopatiwa fedha ya halmashauri ya wilaya kwa ajili ya umaliziaji wa zahanati. Kijiji kilipokea milioni 20 mwezi Novemba 2022.
Tulikopita huko kwa kweli, kwa vituo tulivyozungukia hatujakuta mtendaji wala mwenyekiti wa kijiji wala wajumbe. Kwa hilo nawapongezeni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa ni makao makuu ya kata ya Ipwaga ambapo mradi wa ujenzi wa kituo cha afya unajengwa. Mradi huu ulianza kujengwa kwa nguvu ya wananchi ili kutatua changamoto za kiafya zinazoikumba jamii ya Ipwaga. Hadi kukamilika mradi huu utagharimu shilingi milioni 200. Hadi sasa jumla ya shilingi milioni 139,418,000 zimetumika na shilingi milioni 6,013,000 zilizobaki ni kwa ajili ya malipo ya fundi. Hatua ya ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi sasa ujenzi umefikia hatua ya upauaji ambapo hatua hii ikikamilika mradi utakuwa umefikia 60% ya utekelezaji.
Shilingi milioni 90 za awali zilikuja kwenye mradi wa CRRF ambao ni fedha inayoenda kwa wakimbizi. Kulikuwa na milioni 400 Karema, milioni 200 Mnyagala na milioni 90 ilikuja hapa Ipwaga. Sasa hivi tumepokea tena milioni 50 zingine, lakini kwenye upande wa vifaa tiba hatukupokea, maana hatuja upgrade hichi kituo kutoka zahanati kwenda kituo cha afya. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa kufanya kasi kumalizia jengo hili walau tuki-upgrade kituo kutoka zahanati kwenda kituo cha afya. Kwa hiyo hata zile huduma zinazotolewa pale zikihamia hapa, tutaanza kuki-upgrade kituo na tunaweza tuka request kwa ajili ya majengo mengine kukamilisha tayari kituo cha afya cha Ipwaga. Ipwaga ni kata na inahudumia eneo kubwa na ina watu wengi wanaohitaji uhitaji wa kuwa na kituo cha afya. Tumeona tu hata kaumbali kwenda tu hapa mpaka pale kituo cha afya Mishamo ni mbali, lakini huduma zote za kituo cha afya zikihamia hapa zitakuwa pia zinasaidia hata vijiji jirani vinavyoizunguka kata ya Ipwaga. Patakuwa na ukaribu zaidi na maeneo mengine ambayo yanarahisisha kufikika hapa. Lakini lingine, sisi kama timu ya wataalamu pamoja na wataalamu walioko ngazi ya kituo bado tutaendelea kusimamia kuhakikisha kwamba huduma bora zinatolewa katika kituo ambacho upatikanaji wa dawa muhimu ni zaidi ya 90%, kimojawapo ni Ipwaga. Kwa nategemea na watumishi waliokuja. Tuna watumishi wapya takriban 5 wamefika kati ya 7, na hawa wengine hawakufika kutokana na changamoto moja mbili, lakini naamini watumishi wa kuanzia tutakuwa nao. Lakini vile vile kwa sababu kuna zahanati na vituo vya afya vimepata fedha za vifaa tiba vya kutosha, hata kufanya replacement ya vituo fulani kuleta vifaa tiba ili tuanze kutoa huduma nayo inawezekana. Na tunaendelea kuishukuru serikali ya awamu ya 6. Tumeona kwa mwaka huu tumepata takriban watumishi 62 kwenye idara tu ya afya kutoka watumishi 153 tuliokuwepo kwenye halmashauri nzima. Ndani ya mwaka mmoja tumepokea watumishi 62. Tunaona jinsi ilivyo hatua kubwa, ni karibu 40% ya watumishi wote ambao walikuwepo kwenye vituo vyetu. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tukiendelea kuboresha na tukisimamia haya majengo tulionayo, vile vile tutaendelea kusimamia ubora wa huduma.
Sababu wajumbe wengi wameongelea juu ya nyaraka na utunzaji wa nyaraka. Hizi nyaraka ndo zinazokufanya kwamba wewe uonekane mradi ulikuwa sawa sawa, umefuata taratibu, umetimiza vigezo. Hata ungejenga jengo zuri lakini nyaraka hazipo, ni kazi bure. Kwa hiyo naomba nikusihi, sijajua kama una issue voucher, una store ledgers zipo eh? Muhtasari ile, je, yale material umeyaposti kwenye store ledgers? Basi naomba hizo nyaraka uzitunze, zikumbatie. Hakikisha chochote kinachonunuliwa, kinacholetwa aidha ni msaada, lazima kiingie kwenye vitabu vya kupokelea mali na kutolea mali. Hapo tutakwenda sawasawa na kasi ambayo tunaisisitiza. Lakini unaweza ukajenga jengo zuri kama hakuna hizo document, hapana. Naomba nikusihi sana katika hilo. Kwa hizo document zitunze na uzitumie. Kila unapotoa material hakikisha umerekodi na fundi asaini kama taratibu zinavyoelekeza. Kama utakwama, basi ofisi ya manunuzi iko wazi, njoo tushirikishane kwa.
Ushauri na mambo mengine ili yaweze kukaa sawa sawa.
Kwa kweli leo tumeanzia Kabungu Sekondari kwenda kutembelea ile bweni, tumekuta hali sio mbaya. Pale tumefika sisi kama kamati tumeridhika, kazi inakwenda vizuri. Changamoto ndogo za kawaida, lakini kazi inakwenda vizuri. Tumetoka pale shule sekondari Kabungu tukaja sekondari Kakoso sekondari, lakini pia tumekuta nao hatua iko nzuri kwenye maabara, nyumba ya watumishi iko vizuri. Tumetoka pale tukaja nyumba zile za watumishi pale halmashauri Majalila, nako tumekuta hali sio mbaya. Tumetoka pale tumekuja paka hapa kituo cha afya Ipwaga, no, zahanati ya Ipwaga. Kwa kweli sisi kama kamati na mimi kama mwenyekiti na mkuu wa msafara nimeridhika. Lakini kwa kweli cha msingi namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya kuinua uchumi, kuinua afya, kuinua kujenga elimu. Kwa kweli tunamshukuru mno sisi kama madiwani wa halmashauri ya wilaya Tanganyika kwa kazi kubwa anayoifanya. Tuendelee kumtia moyo, tuko nyuma yake, hatutamwacha na wala hatutamwangusha. Lakini pia wataalamu na timu yetu ya halmashauri iko vizuri, wanafanya kazi vizuri kwa kujituma, wanashirikiana na madiwani na nadhani hawajatutenga na kila kitu kiko vizuri. Kwa kweli, kwa dhati kabisa tunamuunga mkono, lakini pia tunaipongeza sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa inayoendelea kuwahudumia wananchi wake wa wilaya ya Tanganyika. Kongole sana kwa Mheshimiwa Rais, kongole sana kwa Waziri Mkuu, wabunge, kurugenzi, wakuu wa wilaya na wengine, na hasa halmashauri yetu ikiongozwa na mwenyekiti wetu wa halmashauri Mheshimiwa Mapengo. Mungu ambariki sana, Mungu wa wote kwa ujumla, Mungu aongezee afya na siku nyingi za kuishi. Mungu awabariki sana, kazi inakwenda vizuri, tumeridhika sisi. Kweli kuna mahala tumefika, tumekuta kuna mahala ambako kamati zile za manunuzi ambazo wananchi lazima wawemo, tumekuta kuna mahala hawapo. Mfano sekondari ya Kabungu tukukuta kamati ya wananchi pale, tumeenda na sehemu zingine, lakini kwa ujumla niendelee kutoa wito. Ni kwa nini tunajiuliza kwa nini wananchi hawajitokezi pale? Ni kwa sababu gani? Ushirikishwaji ni mdogo au je kuna ujanja ujanja? Lakini mimi niendelee kutoa wito. Hii miradi ni ya kwetu, hii miradi ni ya wananchi. Wananchi waendelee kujitokeza, kuongeza nguvu za wananchi ni muhimu sana, kwa sababu hii miradi inapoletwa sio ya mtaalamu. Mtaalamu anakuja kutuhudumia, lakini sehemu kubwa, watumiaji wakubwa, kwa maana ya mlaji wa mwisho ni sisi wananchi. Sasa tunaposema nguvu za wananchi sogee pale, mwananchi haji, mwananchi ashiriki, anashiriki kwa kiasi kidogo, tena kwa kusukumwa kidogo, haileti afya.